Akawatia mafuta. Lakini ibada hiyo huwa inaambatana na mambo ya maelekezo ya matengenezo makubwa sana. Kuna watu mmefungwa uzazi, kuna watu mmefungwa mikono, mmefungwa biashara, mmefungwa maisha, huoni kuendelea. Sasa tutaenda kutia mafuta. Ikishindikana sasa kutia makofi. Maana kama kutiwa mafuta wala hakuna kubadilika, ili utiwe makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa mafuta imeshindikana mtu abadiliki, sasa tunatia makofi. Maana sasa haleluya. Wale wazee wakamtia Daudi nini? Mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Waanze kutawala uchumi. Kwa Kiswahili kingine sasa tunakutenga, yani uwe mtu special. Uwe mtu special. Yani uwe mtu ambaye sasa sio yule tena. Kwa sababu ilikuwa mtu anapokuwa anointed, roho ya Bwana ilikuja juu yake. Na roho kazi yake